Hujambo na karibu mtazamaji wa TNTV katika makala hii maalum inayoangazia nafasi ya kijana katika kuilinda na kuitunza amani ya Tanzania. Katika makala hii nitakukutanisha na taasisi inayohusika na uhamasishaji wa amani kwa jamii. Jina langu ni Arnold Kailembo. Karibu hewe kijana, tuvune pamoja maarifa ya usuyo nafasi yako katika kuitunza na kuilinda amani ya Tanzania. Usisahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.
Wajitambue, wajue kwamba wao wapo kama wajenzi wa taifa na ni wajenzi wa taifa, kwa sababu vijana bado wana kesho nyingi tofauti na wazee kama sisi tulipofikia. Kwa hiyo watakapoiharibu Tanzania yao, hata wao kule mafanikio ya mbele yatakuwa si mazuri. Lazima wafanye jitihada ya kuitengeneza amani iwe nzuri, kwa sababu amani yetu tumeirithi, ni tunu ya Tanzania. Tumerithi tunu hii ya amani na tutairithisha hii tunu ya amani. Tutawarithisha wakina nani? Ni wao wenyewe vijana ndio watakaorithi tunu ya amani, na watakapolithi tunu ya amani lazima watajikuta wako katika hali iliyokuwa nzuri, pamoja na kwamba wanahitaji uongozi, ni vizuri, lakini uongozi pasipokuwa na amani sidhani kama utakuwa na mafanikio.
Vijana wanahitaji kushirikishwa swala la kuishi au kulinda au kutunza amani, kwa sababu vijana ndio wenye nguvu. Wana nguvu za kimwili, wana nguvu za kiakili, wana nguvu za maamuzi. Kwa ndio maana vijana ndio watu wanaolengwa zaidi kufundishwa amani, kuijua amani, kuishi amani ili wailinde na kuitunza.
Uchumi wetu tunakimbia sasa hivi, tunakimbia kwenda kwenye uchumi wa kati. Miundombinu unaona tumeshatengeneza. Amani ikishavurugika, miundombinu, umeona rais muda mfupi atakwenda kuzindua daraja la Magufuli. Sasa pesa mingi yametumika pale. Hata ikisha vurugika amani, miundombinu tuliyotumia mapesa mengi yote inateketezwa. Reli SGR unaona imeanza kufanya kazi, tumetumia trillions of money. Ina maana tukishavunja amani, pesa zetu tulizozitumia zote zinaangamia. Meli unaona ya Mwanza hapa kazi tu, billions of money tumetengeneza pale. Amani ikija pale, unaona nchi ambazo hazina amani zinashambulia mahali ambapo mmetengeneza maendeleo, zitaharibika. Umeona bwawa la Mwalimu Nyerere, rais wetu amepambana, sasa hivi limeshakamilika. Adui yetu ambaye anakuja kuvuruga amani ni kuvuruga uchumi, itaingia pale, wao wataharibu pesa zetu, trillions of money zimetumika pale. Sasa watu nguvu kazi, tutaanza sasa hivi sensa, umeona ni tuko milioni 60 plus. Ina maana kwamba amani ikivurugika watu tunakufa, tunaanza mwanzo. Ni nani atakayetuzalia watu wakuja kuijenga Tanzania?
Wazazi wana nafasi gani katika kumwandaa mtoto wa leo kutambua umuhimu wa amani ya nchi yake ili pengine anapofikia katika umri wa kijana hawe balozi mzuri wa amani?
Vijana wakishajua umuhimu wa amani, watailinda amani na kuitunza, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi. Vijana ndio ambao wanatarajiwa kuendeleza kizazi, na sasa kama hakuna amani hawatapata utulivu katika nafsi, na kama watapata utulivu katika nafsi hawatakuwa na uwezo wa kuendeleza kizazi kijacho. Kwa sababu kizazi kiendelee kutoka kizazi kingine kinahitaji ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii unahitaji amani, ili nafsi za watu zitulie, watu wasome, watu walime, watu wafuge, watu wajiepushe na vitendo vya uvunjifu wa amani.
Tunamoishi wamo vijana, na vijana ndiyo nguvu kazi, ndiyo nguvu kazi ya taifa, ndiyo nguvu kazi katika jamii. Lakini kiwanda ni kipi ambacho kinakuja kupatikana vijana? Kwangu mimi kama mzazi na wazazi wenzangu, watu ambao umri umefanana na mimi, sisi ndio viwanda ambao tumetengeneza wale vijana. Tumejiandaa, tumewaandaa wapi vipi vijana? Yako mambo ambayo ni ya kijumla ambayo wazazi tunapaswa kuwa nayo ili tuweze kupata product nzuri, tuweze kupata bidhaa nzuri ya kuweza kuingia katika sasa nchi yetu ambao bidhaa yetu ni vijana.
Na vijana ndio ambao sasa kila eneo kwa mataifa yoyote ambayo tayari yana tunasema yamepanda kiuchumi, yamepanda kijamii, ni vijana. Vijana ndio wanaokuwa wamebeba yale mambo, wameandaliwa vipi? Kwa tunaposema vijana kwamba hawaendi vizuri, basi sisi wenyewe tuanze kupiga vifua vyetu kwamba tumekosea wapi.
Kwanza tunataka tupate uchaguzi wa amani, lakini walio wengi ni vijana, lakini ni la wananchi wote tunakuwa nao. Sasa tukiwaelimisha vijana wakaona na wao wana roho za upendo, wana hofu ya Mungu vifuani mwao, wakajua wazazi wao ni wengi, wana wazazi wengine hawana uwezo, lazima watashuka wafanye siasa ya amani, wapige kura kwa njia ya amani na usalama.
Tunaambiwa mnalo kongamano maalum la amani. Pengine hili ni kongamano litakalofanyika lini na nini tija yake hasa?
Tumejiandaa na bahati nzuri katika taasisi yetu ya Mabalozi wa Amani tumeshiriki, tumekuwa na wadau wengi wa amani vijana, lakini kutokana na hali ya vuguvugu la uchaguzi imebidi tunajiandaa kuitisha kongamano kubwa kwa hapa mkoa wa Kagera. Tukutane na vijana kwa kufanya kongamano kubwa na kwa kuwataka wajitokeze kwa kupiga kura kwa njia ya amani. Na lazima tujitahidi sana kufanya kongamano la vijana, kuwapa elimu ya amani hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Shirika letu, taasisi ya Balozi wa Amani, ndio jukumu letu. Tunawapa vijana ajenda hii, tunawapa vijana, tunawaandaa vipi? Kwa sababu swala la kupokea ushawishi na kuingia kwenye uchochezi linaingia vile vile kisaikolojia. Kisaikolojia tunapashwa sisi kubeba vile vile jukumu kubwa, dira yetu.
Vijana wajielekeze kwa Mungu, wawe na moyo wa kumpenda Mungu na kumcha Mungu. Cha pili, vijana waishi kwa maadili ya wazazi, kwa sababu wazazi wengi wanafundisha vijana kuishi kwa utulivu, kwa upendo na kwa amani. Lakini mwisho kabisa, vijana wajiepushe na vitendo vya kutumia madawa ya kulevya, pombe zilizokithiri, ramli chonganishi na kutafuta utajiri wa haraka.
Mtazamaji wa TNTV, na hapo ndo tunafikia tamati. Bila shaka umeweza kuyavuna mengi kuhusiana na swala la amani, na katika makala hii tulimwangazia kijana, ni ipi nafasi yake katika kuitunza amani ya Tanzania. Jina langu ni Arnold Kailembo, taendelea kuletea makala tofauti tofauti kuhusiana na mada tofauti tofauti, hasa zihusuo amani na ustawi wa jamii katika taifa hili. Jina langu ni Arnold Kailembo.